Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Nataka nikuonyeshe kurasa 7 za maisha ya Yusufu. Kurasa 7 za maisha ya Yusufu. Wakati mwingine naziita chapters za maisha ya Yusufu, au wakati mwingine naziita chapters za mbeba maono, kurasa za mbeba maono. Kila ukurasa mmoja ni chapter kamili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ukurasa huu ninauelewa kwa namna ninavyoona anabadilisha mavazi. Kila Yusufu anapobadili vazi, amebadili chapter. Kila Yusufu anapovua vazi, amevua chapter moja, amevaa chapter nyingine. Na chapter ya kwanza unaiona kwenye ile mistari ya mwanzoni pale. Maandiko yanasema baba yake akamtengenezea kanzu ndefu. Kwenye tafsiri ya Kimombo ni vazi lenye rangi nyingi. Na unamuona Yusufu kwenye chapter ya kwanza ya maisha yake ni mtu anayependwa sana. Ni mtu anayependwa sana. Ni mtu mwenye uwezo wa kuona. Ni mtu mwenye uwezo wa kusikia. Ni mtu mwenye uwezo wa kuelewa agenda ya Mungu. Tunazungumza juu ya chapter 1. Hatuwezi kutoka chapter 1 tukaenda chapter 2 kama hatujaelewana hapa kwenye chapter 1. Kwenye chapter ya kwanza ya Yusufu unamuona ana macho ya kiroho. Sasa unaonaje nyota zinazoinama kwa mfano? Macho ya nyama anaonaga nyota zinazoinama. Unawezaje kuona mwezi uliosujudu na jua lililosujudu? Unajua anazungumza uwezo ulio zaidi ya uwezo wa kibinadamu, usikivu zaidi ya usikivu wa kibinadamu, umakini wa rohoni ambao ni kitu sio cha kawaida. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Na kitu hicho kilimtengenezea shida. Maadui wakajipanga kumtendea mabaya, wakamvua vazi la kwanza. Na baada ya lile vazi la kwanza kumvua, hakurudi nyumbani tena. Hakurudi nyumbani tena. Yaani Yusufu alipovuka chapter 1, hakuwahi kurudi nyumbani tena. Alirudi nyumbani akiwa mifupa. Alipolivua lile vazi la kwanza, in fact hakulivua yeye, walimvua. Ndugu zake wakamvua lile vazi. Unamwona Yusufu anaingia kwenye chapter 2 ya maisha yake. Amepoteza uhuru. Unamwona kwa nje ni kama amepoteza mwelekeo. Unamwona kwa nje ni kama hakujua kufikiri vizuri, alifanya maamuzi mabaya, kuwa connected na Mungu. Mtu angelikuwa anaweza kumlaumu angemlaumu. Usingekuwa connected na Mungu, huenda usingefika mahali ulipo. Maana kuwa connected na Mungu ndipo kumekufikisha hapo. Sasa nina kitu cha kuongea, mtumishi wa Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chapter 2 ina kitu kigumu sana. Kwa sababu kwenye chapter 2 ya Yusufu kuna kaburi. Chapter 2 ya Yusufu kuna watu wana vikao. Wanazungumza habari ya mauti. Killing Yusufu. Chapter 2 unaona watu ambao ni maadui wanafanikiwa. Yaani wanapanga mpango, wanafanikiwa. Ni kama Mungu amemwacha Yusufu kwa muda. Hiyo ndio chapter 2. Na mimi nataka nikutie moyo mtumishi wa Mungu. Kuna wakati kuna vitu vigumu vinatokea kwenye maisha yetu. Usipate shida. Usipate tabu. Usipate rafiki yangu. Maadamu umebeba agenda ya Mungu, wala usiogope vinavyoonekana kwenye macho. Ndugu yangu Mfundo, na kuona pale alinunuliwa kanisa na kuna gorofa pale. Wamepiga chini gorofa la TAG Pemba, na nilikuwa miongoni mwa watu waliosimamia ununuzi. Limepigwa mpaka chini. Wamevunja na jengo letu. Na sasa hivi wanajenga msikiti pale. Mmesikia yule kijana alikuwa anazungumza pale? Huyo baba huyo ukimuuliza kesho unakwenda kununua chumvi wapi, huwezi kutabiri kwa sababu ya hatari ya maisha yake. Lakini nakumbuka aliniambia, mimi nilimsikia Mungu wakati natoka Turiani, nilimsikia Mungu, mimi siondoki mpaka kitu ambacho Mungu anataka kitokee hapa kimetokea.
Jina la Mungu wetu libarikiwe. Sasa unamwona Yusufu yuko kwenye shimo. Yusufu yuko uchi. Yusufu ameaibika. Lakini kitu kinachonishangaza kwa Yusufu, simuoni akinung'unika. Hakuna mahali popote nimemwona Yusufu yuko itakuwaje? Hajiulizi itakuwaje. Yusufu alikuwa na moyo wa ajabu sana. Hajiulizi itakuwaje. Mtu amekosa mlo wa jioni mmoja, anaanza kusema Mungu umeniacha. Mlo mmoja umeachwa, hujawahi kuachwa. Hujawahi kuachwa. Mlo mmoja. Makofi mawili ya mumeo, unasema mimi nabeba mizigo narudi nyumbani. Makofi mawili. Wewe hujapigwa. Wewe kama unataka kujua wanawake wanapigwa, twende nyumbani kwetu ndio utajua kumbe wanawake huwa wanapigwa. Wewe umepapaswa. Hujapigwa wewe. Unaacha watoto wako wanateseka, unaacha watoto wako wanaharibika, unaacha watoto wako wanakuwa machokora. Mpigwa makofi mawili, wewe hujapigwa wewe. Wanawake huwa wanapigwa mpaka wanamwagiliwa maji, anafufuka, anaenda jikoni, anapika, anaweka mezani. Hujapigwa wewe. Wewe ulibembelezwa kidogo, uwe na adabu. Sasa kama unaitwa unasubiri mpaka dakika 3 uitike, kwa nini usipitiwe kidogo ili mambo yakae vizuri? Hii haina maana kwamba vitendo hivyo ni vizuri. Sina maana hiyo. Lakini nataka kuzungumza juu ya uwezo wa kuvumilia mabaya. Uwezo wa kuvumilia mabaya. Wewe umebeba ajenda. Hauko kwenye nyumba ile kwa sababu ya ndoa tu. Uko kwenye nyumba ile kwa sababu una ajenda. Hauko kwenye mji ule kwa sababu ya kazi tu. Uko kwenye mji ule kwa sababu ya ajenda. Hauko kwenye cheo kile kwa sababu ya cheo tu. Uko kwenye cheo kile kwa sababu kuna ajenda. Hauko kwenye ofisi ile kwa sababu ya ofisi tu. Uko kwenye ofisi kwa sababu kuna ajenda. Na ajenda ina gharama. Ajenda ina gharama. Unabebaje ajenda alafu isiwe na gharama? Unataka upite njiani, watu wote wakuamkie, watu wote wakupishe njia, watu wote wakupishe kiti. Watu wabeba maajenda hawagi hivi. Kuna wakati wa kuketi kwenye viti na watu wataelewa. Lakini chapter 2 baba. Chapter 2 ni ngumu. Ni wakati wa kuaibika. Ni wakati wa kudhalilishwa. Ni wakati wa kutukana. Ni wakati wa kupotezewa direction. Ni wakati wa kuzua watu maneno na watu wanaamini. Watu wanaamini kabisa. Ushahidi wa uongo na unaaminika. Inaitwa chapter 2 hiyo baba. Wewe hujazuliwa wewe. Wali kusumbua tu ili angalau uchelewe kulala, lakini hujazuliwa wewe. Wewe hujawahi kukutana na uzushi, wewe hujawahi kukutana na uzushi ambao ukiwekwa mezani mate yanapotea mdomoni, maneno yanakupotea kichwani, unashindwa la kusema because everything is straight na ni uongo mtupu. Wewe unafikiri wewe baba kuamini ule uongo, ile ngoma ilikuwa rahisi? Mwambie jirani hii inaitwa chapter 2. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unamwona Yusufu yuko kwenye shimo na sioni ananung'unika, kwa sababu Roho Mtakatifu angenung'unika yule mtu angetuandikia, kwa sababu ile jitu lilikuwa la quality, kitu kidogo tu kingeonekana. Lakini unamwona yupo. Yaani natamani kukaa kikao na yeye kule Chimoni, nimuulize hivi sasa wewe hasa unachotumaini nini? Angekwambia tu sasa dogo, mbona unakuwa hivyo? Unabebaje ajenda alafu unakufa? Sterling hafi mpaka mchezo uishe. Hujasikia watu vijana wa Uswahilini wanasema? Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa umebeba ajenda, wewe ndio Sterling. Haufi mpaka mchezo umefanya nini? Sasa akifa Sterling, hiyo movie imekufa. Sasa unawazaje kufa? Eti wananifukuza kazi, wananiondoa kwenye cheo. Wewe in fact wakikutoa kwenye cheo wamekusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tikisa mkono sema yeah! Wachukue vyao, waniachie ajenda. Beba kila kitu. Niachie ajenda ya Mgalilaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unamuona mwanaume anatoka kaburini. Anatoka kwenye shimo. Yaani hakuhangaika kupanda kutoka kwenye shimo. Yaani kuna watu walishughulika.
Ajenda. Wewe kama uamini kamuuliza house wewe. Ulikata usingizi katikati ya usiku, anarudi kutafuta vitabu. Jamani, tafutieni vitabu. Anaingia ofisini saa 8 ya usiku. Kuna mtu amebeba ajenda, alafu kuna mtu anatibua ajenda. Wewe unahangaika nao nini? Wale hawashindani na wewe, hawashindani na ofisi yako, hawashindani na cheo chako, hawashindani na wao, wanashindana na ajenda iliyoko ndani yako. Na hiyo ajenda wanashindana na Mungu mwenyewe bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakamtoa wenyewe. Alafu eti walikaa wakampiga bei. Watu nadhani Mungu alikuwa anawacheka. Mnamuuza mtu aliye na ajenda. Nyinyi mmemnunulia, mmempa nauli. Maana huyu alikuwa hana nauli huyu. Mnamlipia nauli. Wapi? Kalipiwa nauli ya kwenda kwenye maono aliyokuwa anatakiwa lazima yatimie. Yaani hakwenda kwa nauli yake, ililipwa. Kuna watu walilipa hela. Yaani nasikia raha. Nasikia raha. Hapo sema, oh, mimi sina hela. Una hela kwa sababu ajenda umeweka. Ukiwa na ajenda hela ipo. Yaani ajenda na hela huwa vinaendana pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ay, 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 ay. Ajenda na hela vinakwenda sambamba. Unasemaje huna hela? Huna hela, kakae kwenye ajenda utaona hela hiyo. Mwambie jirani yako ajenda na hela vinaenda pamoja. Wewe vipi? Mbona unasumbua mjini hapa? Jamani amina? Jamani amina? Chapter 2 inaondoka. Unamuona Yusufu anaingia kwa Potifa, anaingia kwenye chapter 3. Chapter 2 inaondoka. Maana panapofika kwa Potifa tu anapewa vazi. Kasome maandiko yako. Maana vazi ndio lilikuwa linaamua chapter. Anapewa vazi. Yusufu anaingia kwa Potifa, anapigwa kitu kikali, vijana wa siku hizi wanasema. Anaanza shughuli zake. Sasa unajua mtu mwenye ajenda ana tabia ya kuinfluence mazingira. Yaani ana influence circumstance. Unajua ni kama namuona mzee Yusuf, mzee Potifa akamweka kwanza kwenye bustani ya nyanya. Alikuwa haitoi nyanya, zilikuwa wadudu kwenye yani shamba ilikuwa mtihani. Yaani Yusufu aliposimamia akavunja market, record ya market. Akasema sasa nyanya kwa kawaida huwa zina faida ndogo, nikupeleke kwenye mradi wa kuku. Yusufu anahamishiwa kwenye nini? Kwenye mradi wa kuku. Na kuku kideri ndio ilikuwa mwisho. Yusufu anaambia kwenye mabanda ya kuku, anavunja rekodi ya market. Huyu bwana nimpeleke shambani huyu. Yusufu akahamishiwa wapi? Shambani. Wakavuna mpaka akasema hii ya kumhamisha hamisha inasumbua. Wewe utakuwa juu ya vyote. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza wakakukataa, wanaweza wasikuunge mkono, wanaweza wakakuchukia, wanaweza wakakuuza, wanaweza wakasema yao, lakini ukiibeba ajenda kila kitu kinakaa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naliona jitu lenye ajenda bwana. Ndio maana mimi nawatia moyo ndugu zangu wa Dodoma. Yaani mimi napanda. Nasubiri kupanda. Nikipewa nitashukuru. Lakini nisipopewa hainisumbui kabisa, mkae na amani. Napanda baba, napanda, kitu kinaanza na zero. Kwa sababu najua huwezi kubeba ajenda halafu kisima kisitoe maji. Kitatema tu, hakuna pasipopandika. Na hakuna eneo baya. Na hakuna watu wagumu. Mimi aliyoniokoa alinihubiri kibabe sana. Amesikiliza mambo, unaokoka, nikamwambia sio okoka. Mara tatizo hujaelewa ninachokuongea. Mimi ndio nasema unaokoka. Nikamwambia basi kwa taarifa yako siokoki. Una akili nini? Yaani unataka unavua samaki na mao unataka. Hii sio ndoano ya kawaida. Yaani sio wewe ndio unataka uokoke. Mimi ndio nataka utaokoka. Unataka au hutaki. Ndivyo mashine tulivyokuja mjini.
Tuma watu kama 10 hivi wakutafutie vichaa wote na wenda wazimu wote walioko mjini. Ni mkutano wa vichaa watupu, unafunga milango, mnabaki nao hapa. Nataka niwaambie watumishi wa Mungu, ni lazima kufanya vitu ambavyo akili utahojiana nayo mpaka uishinde. Waambie akili, tulia, tulia, hii ngoma ya Mgalilaya, tulia, tulia. Niache. Utaaibika, niache. Utaumbuka, niache. Utahangaika, niache. Utapigwa, niache. Kwani unapigwa wewe, napigwa mimi? Unasumbuka nini? Ni tulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namuona Yusufu ana influence everything around, everything around. Ndio maana mtumishi wa Mungu ukiwepo mahali, hapo mahali lazima pa change yani. Your presence changes the atmosphere. Mbeba agenda kila mazingira ambayo huwa yanamzunguka huwa anayatiishi. Mimi nabarikiwa sana na ile mbinu ya Marekani. Unajua Wamarekani, rais akiingia kwenye ndege ina change jina. Sio kama unalijua hilo. Ile Air Force One sio aina ya ndege. Ni ndege ambayo rais yumo ndio inaitwa Air Force One. Sio aina ya ndege. Kwa hiyo hata akiingia kwenye Boeing ina change jina, CNN wanatangaza as from now so and so is Air Force One. Kwa nini? Kuna mtu yumo mle. Kwa hiyo ukiingia kwenye mtaa ina change jina kwa sababu uko pale. Ukiingia kwenye gari lina change jina kwa sababu uko pale. Sasa eti wewe ni mtumishi wa Mungu alafu unaogopa kukaa. Nasema hivi, mnikatie siti zile za nyuma. Huko mbele huwa wanapataga ajali, wanakufa wa mbele. Umenikatia namba ngapi? Namba 3. Wewe hiyo geuze. Mbeba ajenda na kufaje mbeba ajenda? Mimi nampenda baba mmoja, mtumishi wa Mungu, alipelekwa hospitali, amelazwa, ana malaria tiki tiki. Huku kuna mgonjwa mwingine, huku kuna mgonjwa mwingine. Na anapigwa drip za nini? Za maji. Na ana malaria sijui ilikuwa imepanda kiwango gani. Kuna mtu yuko hapo na mwingine yuko huku. Huyu mtu aliyoko huko ana tumbo limejaa kitandani hivi, tumbo limejaa namna hii. Anamwambia hivi, ninaweza nikakuombea? Yaani mtu anaomba mechi. Okay. Yuko kitandani anaomba mechi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anaomba nini? Na ana drip. Yaani jamaa hajakubali, yani hajakubali, yani hajasurrender. Yuko kwenye drip, yuko kwenye kitanda, na kuna jamaa yuko hapo anahemea juu juu, hajapata choo siku nyingi. Mchungaji yuko kwenye drip, anainua mkono, anabandika ngoma kwenye kitu kimeinuka hapa. Tuone vitu. Huwezi kuwa na ajenda ya Mungu alafu mazingira yakaendelea kubakia hivyo hivyo. Hamna. Hamna. Mimi namuona Yusufu kila alikoenda hali ya hewa ilichange. Alipokuwa shimoni hali ya hewa ilichange. Waliita kikao cha dharura, yuko shimoni. Yaani waliita kikao cha dharura, jamani, kikao nini? Si tumeshamaliza. Hatujamaliza bwana, tunamalizaje? Ikabidi kiitwe kikao cha dharura, mwanaume yuko wapi? Shimo. Hali ya hewa imechange kule shimoni ika-affect maisha yao. Utampenda Yesu leo. Anaingia kwa Yusufu, hali ya hewa inachange. Kamama kanajipendekeza pale, oh sijui namna gani imekuwa vipi, nikapanda nikashuka sijui namna gani na kupenda penda namna gani. Akamwambia kama tatizo ni vazi, ngoja nikuachie mimi nichukue chapter nyingine. Mwanaume anachukua chapter nyingine ile. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anachukua nini? Chapter nyingine. Anakuja baba, oh angalia hizi nguo ameniachia, alikuwa anataka kuondoka. Akina mama nao jamani. Mwanaume akavimba, mwanaume akavimba, mwanaume akavimba, mwanaume akavimba. Zikatengenezwa summons, jamaa akatafutwa, jamaa akasakwa, jamaa akakamatwa, jamaa akahukumiwa kifungo cha maisha. Unajua tusomage Biblia vizuri. Yusufu hakufungwa miaka 3 au 5. Ilikuwa kuna kuingia, hakuna kutoka. Ukienda mahakamani unapewa vazi la in out. Yusufu kwenye vazi lake kulikuwa na in, out hakuna.
Alipigwa kifungo cha maisha, ile kitu ile ilipigwa maisha. Lakini unamwona Yusufu yuko jela, yani Yusufu jamani, kwa kweli tukiingia mbinguni kabla Yusufu tupate faragha basi kidogo tugonge tano. Bwana unanishangaza. Yusufu unajua unatisha. Yaani uko jela lakini network haijakata. Mwanaume anaona kila kitu. Yaani unajua wale watu hawakuwa wamebahatisha. Yaani ni kama walikuwa wanayajua maisha ya Yusufu. Ana chapter ambayo yuko gerezani lakini hayuko gerezani. Yaani watu wanaona yuko gerezani lakini ameconnect, yani network inasoma iko full gauge. Sasa bwana mimi nimeota, umeota nini? Msije alikuwa mkuu wa wenzao. Si unaelewa? Akawa mkuu wa nini? Gereza, mfungwa, lakini hata kule hali ya hewa ilichange akawa mkuu wao. Yusufu anatisha. Jamaa kaja, oh mimi nimeota, umeota nini? Oh mimi nimeota, nimeota. Umeota nini? Nimeota mmea, mmea nini? Mzabibu ukatoa chana la kwanza, ukatoa chana la pili, ukatoa chana la tatu. Yaani umeota kwa siku moja. Yaani nimeshangaa wala, yaani nimeshangaa. Hii maana yake nini? Mbona hawakwenda kuwauliza wengine? Wanamuuliza Yusufu. Yusufu akatoa tafsiri. Akasema chana la kwanza ni siku ya kwanza, chana la pili ni siku ya pili, chana la tatu ni siku ya tatu. Baada ya siku tatu mfalme atakukumbuka. Maana ulikuwa unafanya kazi kwa Farao, ulikuwa mnyeshaji wake. Kuna issue itatokea huko, watakuita. Mwambie jirani yako kuna issue itatokea, utatafutwa. Wala huna haja kujipendekeza pendekeza. Oh mimi unajua mimi nina uzoefu, unajua mimi sio kama wale. Kuna issue itatokea, watakutafuta tu. Unahangaika nini? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna issue itatokea. Sasa kwani mimi nimekujaje hapa? Si kuna issue ilitokea. Tikisa mkono, sema fire. Mgonge jirani yako mwambie kuna issue itatokea, utatafutwa. Mbona umwambii? Mwambie kuna issue itatokea, utaitwa. Wewe vipi? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ilitokea haikutokea? Issue ikatokea. Na yule wa pili alipoona tafsiri hii ni nzuri, na akasema basi na mimi nitafsirie, na mimi nimeota. Mbona ukusema? Nilikuwa nasubiri. Na Biblia inasema hivi, aliposikia ile tafsiri ni nzuri, akataka na yeye nini? Tafsiri. Ilikuwa ngumu sana. Biblia inasema hivi, kulikuwa na nyungo tatu, moja juu ya nyingine, zina vyakula vya kila aina, na vyakula vilikuwa ni vizuri. Akajua ndoto yake itakuwa nini? Nzuri. Akaambia ungo. Alafu anasema hivi, nikaona ndege wakaja wakala vile vyakula mpaka wakavimaliza juu ya kichwa changu. Yusufu akasema ungo wa kwanza ni siku ya kwanza, ungo wa pili ni siku ya pili, ungo wa tatu ni siku ya tatu. Baada ya siku tatu mfalme atakukumbuka, atakumbuka na maovu yako. Yaani leo hiki kitu hakitabakia mahali pake, yaani lazima akuue. Na akafa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ishu ikatokea. Farao ameota ndoto. Ameota wale wanyama wa saba, wale wengine wanono, anaota na wale wa nini, ameshindwa kutafsiri. Ishu ime nini? Ishu imetokea. Ishu huwa zinatokeaga bwana, zinawapa fursa watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia ishu huwa zinatokea, wala hazikuhusu wewe, ila Mungu mwenyewe anajua kucheza yale matikitaka. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ya siku jamaa walimsahau gerezani, maana aliwaambia basi ukifika kule kwa mkuu nikumbuke mwenzio, mimi nimefungwa maisha. Hapa hakuna, sina ndugu, sina jamaa, hakuna wa kunikumbuka. Yani ndugu yangu sasa wewe ndio unakuwa ndugu yangu wa kwanza. Unikumbuka ukanitaje kwa Farao. Maandiko yanasema alipofika kwa Farao aka sahau. Sasa wewe watu wakikusahau unahangaikia nini? Watu watakusahau. Mbeba ajenda. Mungu hamsa. Mungu anasahauje ajenda yake? Kwa sababu una ajenda ya Mungu, una kitu ndani yako kilicho hai. Sasa watu wakikusahau ni halali yao, kwanza hawakijui, lakini Mungu anakijua. Watu wakatumwa bwana. Oh, kuna mtu yuko gerezani hivi na hivi, hivi na hivi. Akaitwa. Sasa unajua huwezi kutoka gerezani na vazi la gerezani. Si lazima uondoe vazi la gerezani, unaingia uraiani.
Unamwona mwanaume anapiga chapter nyingine. Yuko uraiani yani. Wanamgonga gonga, jisikie tu uko vizuri. Yaani mfalme ndiye anayekutafuta. Yaani mkuu wa nchi anakutafuta yani. Yaani unaitwa Ikulu. Yaani siku nilipoitwa na rais wa Zanzibar, mara yangu ya kwanza kuingia Ikulu, niliangalia ile kadi ya gold, sikuwa naamini. Nikamwonyesha rafiki yangu mmoja, akaniambia haiwezekani ukawa wewe, kwani rais anakujuaje wewe? Alikuona, mlionana wapi? Kama sijui, sijawahi kuona, lakini kadi hii imekuja, natakiwa kwenda Ikulu kuhudhuria dhifa. Nikapiga pamba ya ukweli nikaingia. Mwambie napo issue huwa zinatokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa huwezi kwenda kwa mfalme, lazima kwanza ukatengenezwe. Unamwona dogo anakwenda saluni. Maana yuko gerezani, yuko ovyo ovyo, hajui mambo ya diplomasia nini nini, hajui itifaki na kadhalika. Kwa lazima atengeneze. Ndio itifaki ya kifalme. Dogo anapelekwa wapi? Saluni. Akaingia akafika saluni, unaona akapigwa rangi chap chap, akatengenezwa vizuri nini na kadhalika. Zile alizotoka nazo fulani amepita hapo. Amepigwa vizuri na walitengenezwa. Unajua Wamisri walikuwa wanajua mambo haya ya unasikia saluni, wanazungumza habari ya saluni miaka ile. Unajua ni kabla Yesu kuzaliwa wanazungumza habari ya saluni. Yaani glory of Misri ni kitu kingine. Unajua watu wazungu mpaka sasa wanasema wanadamu sio, this should be aliens. Ni viumbe vya ulimwengu mwingine. Hii mwanadamu hawezi kutengeneza. Walikuwa kwenye quality. Tunazungumza habari ya saluni miaka maelfu kabla Yesu kuja. Saluni Misri. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Alipotengenezwa akakaa vizuri, akaenda akasimama mbele ya mfalme. Na baada ya kusimama mbele za mfalme, unamwona Yusufu vitu vinamtoka. Anasema ndoto yako ni moja na tafsiri yake ni moja. Alafu anampa tafsiri, alafu anampa na ushauri. Hii tulikuwa na hekima. Anampa tafsiri, anampa na ushauri. Anasema tafuta mtu mwenye akili asimamie hii kitu ninayokuambia. Anageuka kuondoka, sema kamateni huyu. Rudisheni hapa. Mtu kama huyu tunapata wapi? Yani mimi kwenye nchi yangu hatuna quality hizi, hizi ni adimu. Quality hii. Kuna quality adimu yani. Kuna quality adimu. Usitaki kufanana na kila mtu. Be of your own quality according to God. Wanaweza wakakuona unajipendekeza, unajipanga uonekane. Be of your own quality. Quality maana ilimtofautisha na ndugu zake. Baba yake akampenda. Ilimtofautisha kwenye nyumba ya Potifa, Potifa akampenda. Ilimtofautisha gerezani, mkuu wa gereza akampenda. Alipokuwa saluni, alipofika kwa Farao, Farao akakubali, ana kitu unique. Sababu ya quality yake. Quality yake. Mimi kuna wakati mpaka napata shida sana. Mtu ni mpendwa, mtu ni mtumishi, mtu ni mchungaji, mtu una sifa. Alafu unasikia vitu vinavyomtoka kwenye kinywa. Unamsikia vitu anavyosema mpaka unashindwa kuelewa. Huyu mtu aliwahi kukutana na Yesu lini? Alikuwa of his own quality. Anapomaliza kutoa tafsiri, mfalme anasema hivi, viwango hivi. Sikiliza Yusufu. Toweni ile joho nzuri ya kitani safi. Akavikwa. Alipovikwa, alafu namsikia mfalme anamtoka maneno. Anachukua pete yake, pete ya mamlaka. Anasema, yani baada ya mimi hakuna mtu ataingia na kutoka akafanya lolote isipokuwa kwa neno lako. Anaondoka mzee wa watu. Na kama inahitaji process, inahitaji kuvaa, kuna aina ya kuvaa na kusimama mbele ya mfalme, na huyo ni mwanadamu. Hivi Mungu inakuwa quality ya Mungu ya kusimama na Mungu iko katika kiwango. Quality ya kiungu inafanana. Kama mwanadamu Farao alihitaji quality ya mtu anayetakiwa kusimama mbele yake, quality ya mtu anayesimama mbele za Mungu na kutembea na ajenda ya Mungu, ni mtu wa namna gani? Ni mtu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Mpango mkakati umeturahisishia sana. Umetuambia mtaomba asubuhi, tuambia mtaomba usiku, tuambia mtaomba hivi. Yaani imetutengenezea kila kitu, kama vile kumtengenezea mtu uji. Sasa kunywa.
Na tunafanya kama baba alivyosema asubuhi. Watoto wa siku hizi hawabanwi pua. Analetewa katuni ya Tom and Jerry ndio wanaweka pale, anakunywa uji mpaka anamaliza. Zamani haikuwa hivyo bana. Siku hizi ukimnywesha mtu uji hivi kwa kumbana pua ni kesi ya jinai. Zamani ilikuwa ndio inatakiwa ilivyo, abanwe pua mpaka anywe. Katoto mpaka kanatoa hewa nyingine ile, katamaliza uji, kakitoka kana hema. Utafikiri kametoka kupiga push up, kametoka kule. Ni shughuli. Halafu ukiona katoto kalipokuwa kanaogeshwa zamani, ukikaona huwezi kuamini. Kama yani kanaanza JKT tangu kakiwa bado kadogo, kanashikwa kamguu kamoja afu kananing'inia na mneti kamguu kako hivi yani. Anaoshwa hapo nani? Anaoshwa. Halafu umekelishwa juu ya jiwe, jiwe lenyewe halina ushirikiano.